Mahakama Kuu jijini Nairobi nchini Kenya inasikiliza rufaa iliyowasilishwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anayepinga mchakato wa kutimuliwa kwake ofisini kama naibu wa rais na bunge la kitaifa wiki iliyopita. Mahakama Kuu siku ya Ijumaa iliagiza kusitishwa kwa mchakato wa kuapishwa naibu mpya wa rais Profesa Kithure Kindiki ambaye sasa ni waziri wa usalama wa taifa. Bunge lilimuidhinisha Kithure Kindiki ambaye ndiye chaguo la Rais William Ruto kuchukua nafasi yake Rigathi Gachagua. Gachagua alitimuliwa na bunge la Seneti mnamo Alhamisi kwa mashtaka matano kati ya 11 dhidi yake, yakiwemo kuchochea migawanyiko ya kikabila na kuhujumu idara ya mahakama. Kutimuliwa kwake kulisababisha mzozo kati ya Gachagua na Rais William Ruto ambaye kwa sasa inashuhudiwa mahakamani. Jopo la majaji watatu katika mahakama kuu jijini Nairobi limeanza kusikiliza rufaa ya Gachagua ya iwapo atarejeshwa ofisini na kuendelea kuhudumu kama naibu wa rais wa Kenya au litaidhinisha mapendekezo ya kutimuliwa kwake. Kesi hiyo bado inaendelea. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
How are you doing? Fine. We are doing our best.